MTZ TV, fahari ya macho yako.
Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika SADC imesema itahakikisha inapambana na kukabiliana na mapigano yanayotokea kwenye nchi mbalimbali Afrika, hususan Congo DRC, ili kuleta amani na usalama kwenye nchi hizo. Hayo yamesemwa na Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki wa Tanzania na mwenyekiti wa Asasi ya Siasa, Ulinzi na Usalama kwa nchi za SADC, Dr. Augustine Mahiga, katika mkutano wa 19 unaofanyika kwenye ukumbi wa mikutano wa Mwalimu Julius Nyerere uliopo jijini Dar es Salaam. Amesema SADC lengo lake ni kuhakikisha inapambana na matukio yanayotokea katika baadhi ya nchi za Afrika ili ziweze kuwa na usalama na amani ya kutosha. Dr. Mahiga amesema nchi za Tanzania, Malawi na South Africa wametoa kikosi cha askari 3,000 wakisaidiana na jeshi la Umoja wa Mataifa ili kukabiliana na matatizo yanayotokea DRC pamoja na nchi mbalimbali za kusini mwa Afrika.
Kuna majeshi kutoka nchi jirani wale wanaitwa Interahamwe kutoka Rwanda, kuna majeshi kutoka Uganda ambayo wanaitwa FDA, kuna majeshi kutoka Sudan LRA ndani ya nchi nyingine. Kwa hivyo hili ni tatizo kubwa sana, lakini pia tunatambua kwa sababu nchi za Tanzania, Malawi na South Africa wametoa kikosi maalum cha askari 3,000 ambao wanasaidiana na jeshi la kulinda amani la Umoja wa Mataifa ili kuweza kukabili kikomando matatizo ambayo yanaikabili DRC, na vijana wetu wamekuwa wanafanya kazi hiyo, ingawa changamoto bado zinaendelea. Lakini tatizo kubwa limejitokeza sio tu mashariki mwa Kongo, na vikundi hivi ikiwa vinapigana, vingine ndani ya nchi, kutoka ndani ya nchi, vingine kutoka nje, lakini kumezuka mapigano mapya katika jimbo jingine kabisa inaitwa Kasai. Huko nako kumekuwa na mapigano. Kwa hivi mbali na Kivu ya kusini na kaskazini kuna matatizo kule Kasai, lakini tuna imani vikosi vyetu vya makomando Special Force pamoja na jeshi la Umoja wa Mataifa watakabili hali hiyo na kuisaidia Kongo. Tatu, kule Kongo ni kwamba serikali mpya imeundwa, lakini bado upinzani hasa ule ulioongozwa na marehemu Tshisekedi ambaye alifariki mwezi wa pili mwaka huu, maiti yake bado haijazikwa, iko kwenye mochwari kule Ubelgiji, kwa sababu kikundi chake cha wapinzani wanasema hawezi kumzika yule mzee mpaka wapate nafasi wanayostahili katika serikali ya Kongo. Wapinzani wengine wameshirikishwa, lakini kikundi kidogo cha wapinzani hasa mwanaye na marehemu Tshisekedi anasema yeye lazima apewe nafasi maalum. Kwa hivyo ni hayo changamoto tatu.
Kwa upande wake, makamu waziri mkuu wa nchi ya Namibia, Netumbo Nandi, amesema watu wa Afrika Kusini ni vyema wakaendelea na kazi ya kuwa wamoja ili kujenga nchi za Kiafrika kuwa kwenye usalama wakati wote.
Unajua, kwa kala miaka nyingi mimi sio hapa Dar es Salaam, alafu Kiswahili yangu sio nzuri na sisi tunafurahi kama hii Afrika ya Kusini kuna umoja wa watu wa Afrika Kusini, wafanyakazi mmoja tafadhali, kama tuna peace na stability mwa Afrika Kusini, na wote wa watu wa Afrika Kusini una kufanya kazi umoja, tuandika na tuendelee na kazi yetu ya umoja wa Afrika Kusini na Afrika as a whole.
Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika SADC inajishughulisha na kuweka usalama, amani kiuchumi na ushirikiano wa kisiasa na usalama kati ya majimbo 15 kusini mwa Afrika, na hivyo mkutano wa 19 unaofanyika kwenye ukumbi wa Mwalimu Nyerere ulianza tarehe 17 mwezi wa 7 na utahitimishwa tarehe 21 mwezi wa 7 mwaka huu. Mimi ni Musa Khalidi.
Kwa zile information mbalimbali usikose kuwa pamoja nami kupitia mitandao ya kijamii kwa kulike page yangu kwenye Facebook Musa Khalid mkwaju Musa by HP MUXABHAIHP, lakini pia Instagram @MusaKhalid20, huku Twitter @MusaNKhalid, lakini pia YouTube unaweza ukatazama video mbalimbali za MTZ TV kwa jina la Musa Khalid. Wewe subscribe kupitia jina hilo na utakwenda kufahamu na kuweza kuona kile ambacho ninakuwa nimekusogezea mtu wangu wa ukweli. Pongeze sana kwako kwa kuendelea kunipa support.